Asante sana makamu mwenyekiti. CCM oye! Kwanza kwenda kuwajulia hali wazee wetu, lakini pili kujionea mwenyewe hali zao, na ukizingatia wazee hawa ama nyie wazee wetu mmefanya kazi kubwa nchi hii. Kwanza jambo kubwa mlilolifanya katika nchi hii, kwanza kuikomboa hii nchi. Leo mnaona maendeleo, mambo mbalimbali yanafanikiwa. Sosi ni nyinyi mlijitoa muhanga, mkasema enough, that is enough. Sasa nchi hii ikomboke. Lakini si kuikomboa tu, mkatulea sisi mpaka tukafikia hapa. Kwa kweli makamu mwenyekiti, ni jambo kubwa sana. Hatuna cha kukulipeni wazee wetu, na ndio maana hata katika maandiko matakatifu ya vitabu vyetu vyote vya dini, huna cha kumlipa mzee wako. Mzee wako anaendelea kubaki kuwa mzee wako na kufaidika akiwa hai, akiwa amekufa. Lakini kikubwa zaidi chako wewe ni chake. Nini maana yake? Maana yake daraja ambayo Mungu alokupeni ni kubwa. Leo sisi watoto wenu tunafaidika na matunda yenu. Mliriski roho zenu nchi hii. Historia inasema na itabaki kuwa hivyo hivyo. Tumepindua nchi hii, hatukuwa na mzinga wala hatukuwa na jeshi kubwa. Tukasema tunaenda kupambana na watu wana serikali. Watu walijitolea, tukafanya mapinduzi ya nchi hii. Leo tukapata serikali hii ambayo nyinyi mnajivunia inaongozwa na sisi watoto wenu. Sasa moja katika majukumu yangu nikasema hapana, nifanye ziara niwatembelee wazee kwenye wilaya, mikoa. Tumeanza na Unguja, lakini na ziara ya Pemba tutakwenda kuifanya pia kwa Pemba. Nikasema basi ziara yangu hii niimalizie hapa ofisi kuu. Lakini katika ziara yangu nilipotangaza bwana mimi nafanya ziara kuwatembelea wazee, kuna watu watoto wenu vile vile makada wakajitolea, mwenezi unakwenda, sisi tutajitolea futari. Utakapokwenda kuwaona wazee basi utapeleka na sadaka zetu. Kwa kweli hili la ofisi kuu mwenezi niachie mie. Kwa kweli Mwalimu Haruna akanambia suala la wazee ofisi kuu niachie mimi. Hao waliotoa huko na mimi nataka kutasadak kwa wazee wa ofisi kuu, nitatoa mimi sikukuu ama futari. Basi nikasema alhamdulillah, maana nilikuwa na mimi najipanga pia kutafuta utaratibu wa kuja kukuoneni. Na ukweli sio fizika, tangu tulipopewa mamlaka haya hatujaja huko. Alikuja naibu na sisi tulikuwa hatutaki kuvuka, sikio alivuki kichwa. Tulikuwa namsubiri naibu aje, alafu sisi wa idara tuje. Na mimi nikasema huwezi kwenda kwa wazee wako mtupu mtupu, umpelekee japo pipi. Kwa maana hiyo wazee, kwanza nimekuja kukujulieni hali, lakini kufahamu mtoto wenu nipo natumikia kwenye jengo hili. Na kwa kweli aliwahi kunitembelea mzee Haji Machano, aliwahi kunitembelea ofisini kwangu. Lakini kuhakikisheni wazee, sisi tutaendelea kupata busara zenu, kuchota hikma zenu, lakini kikubwa muendelee kutulea vijana. Sisi tuna kasi, mkiona mwenetu anakwenda upande mnamkamata shati. Bahati nzuri mzee wangu mnamjua, mzee Mbeto mmefanya naye kazi. Mbele kwangu nikushukuruni, lakini pia nikutakieni afya njema, muendelee kutusaidia na kutushauri. Nyinyi mko hapa kutushauri sisi vijana wenu ambao tumepewa dhamana kwa wakati huu. Baada ya mimi kusema hayo, nikushukuruni, nisichukue muda wenu mkubwa. Nadhani katibu wangu ataendelea na utaratibu wa kukupeni angalau basi.